Hakika imegharimu mkono wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, mimi niko salama, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Amenihifadhi pamoja na jamii yetu yote, ametuweka salama. Shetani hajapata nafasi katika jambo lolote, bali shetani ameshindwa. Amen. Yes, na nimefurahia siku ya leo kwa kuweza kusimama mbele zenu tena, kwa kupata hii nafasi na hii fursa kuweza kusimama mbele zenu, kwa mchungaji wetu kuweza kunipatia hiyo nafasi na our reverend mom, and our bishop na viongozi wengine kwa kunipa hiyo nafasi. Nasema Mungu awabariki sana na awainue sana na azidi kuwatenda mema kwa ajili ya hayo mnazidi kutenda juu ya maisha yetu. Amen.
Amen.
Yes, wacha tuweze kuamini tukaweze kuomba. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, mfalme wa falme, Mungu mtakatifu, Bwana mwenye nguvu, mwenye uweza wengi. Jehova, tunanyenyekea chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako, chini ya sheria zako, chini ya uweza wako Bwana, tukisema ya kwamba ni wewe Kristo ambaye unastahili, ya kwamba kando yako hatuna mwingine Bwana ila tu ni wewe Kristo, ya kwamba ni wewe mtakatifu unayestahili, ni wewe tu Bwana ambaye unayetawala Bwana. Tuko mahali hapa Jehova kuweza kusikia kutoka kwako Bwana, na tuko tayari kukubali na kubadilishwa kulingana na mapenzi yako Jehova, tukaweze kutembea na kuenenda katika njia zako na amri zako Bwana na mapenzi yako ndani ya maisha yetu, ili kwamba Jehova ukaweze kuachilia na kumimina baraka zako ndani ya maisha yetu, ukaweze kutukingia kifua wakati mwovu anapojaribu maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tumebarikisha hii ibada mikononi mwako, ya kwamba hili neno litapata Bwana nafasi ya kwanza ndani ya mioyo zetu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu Bwana, na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda pamoja nami katika kitabu cha Yakobo 4, James chapter 4. Yakobo ni 4 mstari ni wa 7 na mstari wa 8. James chapter 4 verse 7 and verse 8. James chapter 4 verse 7 and verse 8. Maandiko ninasoma inasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Ati ya kwamba submit yourselves unto the Lord and the devil will flee away. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba asubuhi ya leo maandiko yanatuhimiza ya kwamba kama tutakubali kunyenyekea na kutii mamlaka yake Mwenyezi Mungu, naye shetani ataweza kutukimbia. Lakini kama hatutakubali kunyenyekea na kutii amri zake Mwenyezi Mungu ama mapenzi yake na maandiko yake, ni kumaanisha shetani hataweza kukimbia kutoka katika maisha yetu, bali atakuwa anakaa pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi sana tunajua ya kwamba watu wanaweza wakakemea nje mapepo yakaondoka, yakaondoka, yakaacha mtu, lakini kama huyo mtu hatatii amri za Mungu, kama huyo mtu hatakaa chini ya uvuli wa Mwenyezi Mungu, mtu hatashika maandiko ya Mungu na maagizo yake, basi shetani atapata nafasi na ataweza kurejea. Ati anasema ya kwamba tukaweze kumkimbia ama tukaweze kumkaribia Mungu naye atatukaribia sisi. Anasema ya kwamba tukaitakasa mikono yetu sisi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yetu sisi ambao tuko na nia mbili. Kwa hivyo anasema ya kwamba kama wanadamu tumekuwa na nia mbili, ya kwamba unataka ukuwe pande ya Mungu, tena unataka ukuwe pande ambayo si ya Mungu.
Yesu anasema katika Revelation ya kwamba ingelikuwa ni heri kama ungelikuwa ni moto ama ukuwe ni baridi, maana utajulikana uko pande gani. Maana anasema ya kwamba hapendi mtu aliye na uvuguvugu. Mtu aliye na uvuguvugu ni kama maji ambayo imechemshwa, lakini si moto na sio baridi. Unakunywa hausikii testi yake. Si moto na si baridi. Lukewarm. Anasema ya kwamba hapendi lukewarmness. Ni afadhali ukae ukiwa baridi ujulikane wewe ni baridi ni wa dunia, ama ukae ukiwa moto ujulikane wewe ni wa ufalme wa mbinguni. Ya kwamba tukajitakaze mioyo zetu ambazo ziko na nia mbili, na mikono yetu ambayo imekuwa chafu ama imenajisika kwa sababu ya mambo ambayo tumefanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Anasema ya kwamba tukanyenyekee kwake, tukaweze kujitakaza, tukaweze kutubu na ataweza kutusamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma katika 1 John chapter 1 verse 8, verse 9 and verse 10, maandiko yanatuambia kwamba tukisema ya kwamba sisi wanadamu hatukutenda dhambi, tunamfanya yeye Mungu kuwa ni mwongo na ya kwamba ile kweli haiko ndani mwetu. Lakini anasema ya kwamba kama tukitubu na kukubali makosa yetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, ataweza kutusamehe dhambi zetu na makosa yetu, ataweza kutusafisha na kutukomboa na kututakaza. Tutaweza kuitika wanawake, naye ataitika baba yetu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumejua ya kwamba siku ya leo siri moja ya kuweza kumpinga shetani ama kumkemea shetani katika maisha yetu akaweze kuondoka, ni lazima tukaweze kutii chini ya mamlaka yake Mwenyezi Mungu. Huwezi ukakemea pepo kama hauna mamlaka ndani yako. Maana Yesu alisema katika Luke chapter 10 verse 19 ya kwamba nimewapatia nguvu na uweza na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na falme zote za yule mwovu. Nimewapatia nguvu. It means ndivyo ukaweza kupatiwa ama kukabidhiwa hiyo nguvu ya kuweza kukemea shetani akaweza kuondoka katika maisha yako. Ni lazima ukuwe umeunda ushirika wa karibu sana na Mwenyezi Mungu. Huwezi ukamkemea shetani kama haujamkaribia Mungu. Anasema ya kwamba verse 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hutampinga shetani akaweza kukimbia kama hauna nguvu ya Mungu ndani yako, na nguvu ya Mungu haitakaa ndani yako kama haujamtii Mwenyezi Mungu. Na kumtii Mungu ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumtii Mungu sio tu kwa maneno ya kinywa chako, bali ni kwa matendo yako, vile unaishi, vile unafanya, vile unakaa na wengine, vile maisha yako inaonekana, vile inavyosomeka na watu wengine. Wanavutwa kwa Mungu kupitia kwa matendo yako, kwa mambo yako na hata kwa maneno ya kinywa chako. Ni kwa sababu ya yale matendo unayoyatenda. Yesu akasema ya kwamba yeyote atakayenipenda atazitii amri zangu. Bwana Yesu asipewe sifa. Yeyote atakayenipenda ama anayenipenda lazima ataweza kutii amri zangu. Na hapa anasema ya kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hivyo kumtii Mungu tunaona ya kwamba ni kutii amri zake, ni kufanya kulingana na sheria yake jinsi ameamurisha. Hapo ndipo shetani ataweza kukosa nafasi yake ndani ya maisha yetu na ataweza kukimbia automatically. Na hiyo inaturudisha katika topic tuliyosoma last week ya kwamba ukisoma Proverbs chapter 8 verse 17 na verse 18 ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Fedha na dhahabu zote ni mzigo kwangu, nami humkawia kila mtu kulingana na mapenzi yangu. Kwa hivyo kama unatafuta fedha na dhahabu ama mali za dunia hii, ni lazima kwanza uweze kumpenda Mungu.
Na anasema ya kwamba wale wanaompenda huwa wanamtafuta, na sio tu kumtafuta, maana ni watu wengi wanamtafuta, lakini wachache sana ambao wanamtafuta kwa bidii. Kwa hivyo wale wanaomtafuta kwa bidii huwa wanamuona. Ukisoma in Exodus, Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza.